Njoo mke wangu.
Wewe. Nishakwambia sitaki tena kuizingua sasa naondoka. Si unanielewa? Sio kwamba ninaweza kulala hapa tu peke yake. Naweza nikaenda kulala popote. Siwezi kulala nje hata siku hii moja, umenielewa?
Basi. Lala mke wangu.
Em kakaage kule bwana. Jamani dada, sina kaa tu. Nimekwambia sogea. Hujanielewa au? Nguo zako sijui umemvalia nani? Wewe unamtegea nani wakati humu ndani tumekaa wote wa kike? Ah, unaboa bwana. Hiyo miguu yako unachafua kiti, shusha. Nimekwambia shusha, usiniangalie unatiatia huruma hapa. Umemaliza kupika kule chakula?
Shapika.
Nguo zangu umenifulia?
Kila kitu tayari.
Lakini yani baba, wewe tabia usikie au? Hem, nenda kafungue.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Wow, oh, wow, oh, my baby. Thank you.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Mhm.
Karibu baba ukae.
Asante. Okay, Niva.
Be baba.
Na Tabia.
Ndio.
Huyu hapa nimemleta atakuwa ndio mlinzi wa eneo letu hili. Sawa? Atakuwa pale getini. Sijui umeelewa Niva?
Ndio, nimekuelewa baba.
Kazi yake na wajibu wake huyu ni mlinzi. Anaangalia usalama hapa. Jambo lolote la kiusalama litakalotokea mnamjulisha huyu. Sawa? Na wewe mlinzi. Sawa? Wajibu wako na kazi yako unaijua?
Najua.
Unaijua vizuri?
Tulishaongea akaniambia.
Sawa sawa kabisa. Huyu hapa ni mwanangu.
Aha.
Ehe. Na huyu naye vile vile ni binti yangu wako hapa. Kwa hiyo nahitaji kwa kazi yako ambayo imekuleta hapa, nahitaji amani zaidi kuliko vinginevyo.
Sawa.
Wewe ukiumbisha amani na maana amani itapotea.
Hilo baba mimi kutoa shaka hatujafundishwa hivyo, sisi tumefundishwa kulinda amani.
Okay. Basi kama umefundishwa hivyo mimi nashukuru sana. Mmenielewa wanangu?
Sawa baba, tumekuelewa.
Haya. Kwa hiyo unaweza kuendelea na shughuli zako.
Ili begi sasa sijui ningempa nani au niliweke wapi?
Pokelea hilo begi.
Ah. Sijui nikae au
Okay, la msingi sasa wewe nenda kafanye shughuli zako, sawa?
aha, niende getini moja kwa moja. Basi sawa baba, mimi nipo getini.
Alafu okay, jingine nitaka kusahau. Hapatakiwi mtu kuingia wala kutoka. Sijui umeelewa? Hakuna mtu mwingine kuingia au kutoka. Nafikiri umeelewa. Okay. Kazi njema.
We Tabia, shusha huo mguu.
Ni wa baba.
Baba yangu mimi lakini. Da. Umechoka dada?
Sana.
Uponza moyo utauponza. Ah, bosi.
Sasa nini?
Sasa nimeona unataka utoke sasa. Na mimi hapa nimekaa pabaya hapa.
Kaa kwanza.
Ah, toto mabosi bana nyewe lazima kidogo.
Kaa kwanza tuongee.
Ah. Sawa.
Karibu mgeni.
Asante. Nishakaribia napaona pazuri kweli. Naona mazingira mazuri.
Mimi naitwa Tabia. Na wewe unaitwa nani?
Ah, unaitwa Tabia. Ndio jina lako kabisa?
Eh, ndio jina langu.
Sawa. Mimi naitwa B au Black.
Ukiniita yote nitaitika.
Umetokea kijijini?
Nimetokea kijijini, niliendaga tu kufanya mazoezi ya mgambo kule. Kwa nifanya mgambo, nimerudi sasa, nimekuja kutafuta kazi mjini, nikakutana na babako. Nikasema kanipa kazi hapa. Sijui sasa, si ungevaa nguo kabisa hiyo ungekuja.
Kanga hivi.
Dada, samahani kidogo. Ungeenda kwanza ndani mara moja, maana naona sasa hali yako imekuwa ngumu. Oh.
Una muda. Alafu unajua nini? Unaonekana mzuri, yaani ni mzuri.
Sasa sijajua masuala ya uzuri yanatoka wapi.
Yaani wewe ni mzuri alafu ni shababi. Nikikupa uichape wewe unaona unaichapa mpaka inachanganyikiwa.
Kwenye kuichapa tena, nadhani hiyo sio kazi iliyonileta. Kazi iliyonileta mimi ni hapo getini dadangu.
Hata hii pia ni kazi, alafu hata uchoki wala nini. Unaichapa tu mpaka inachanganyikiwa.
Baba yenu atatoka, mambo atakuwa mengi bana, nakuomba tu uache. Mimi nashukuru dada kwa kukujua. Unaitwa Tabia. Sawa. Nashukuru, mimi niko kazini.
Ufanye tena.
Naweza kaenda.
Ndiva.
Be baba.
Hebu niletee maji ya kunywa.
Aya, nakuletea. Baba, maji.
Okay. Asante. Safi sana. Naangalia nani hapo? Kampeni huko Musoma huko.
Dad. Si unaona nywele zangu zilivyofumuka baba?
Ndio.
Nataka kwenda kusuka.
Nataka kasuke wapi?
Helen Salon.
Thamani yake ni bei gani?
80,000.
Haina shida. Utaenda pale kwenye nani pale draw pale utakachukua hiyo hela. Sawa?
Alafu dad. Alafu daddy. Wiki hata hatusomi. Kwa hiyo daddy nikanaomba wiki hii nibaki nyumbani. Sasa hivi hatusomi shule.
Okay, haina shida. Ila sasa sitaki ujiingize kwenye matatizo. Umeelewa mwanangu? Uwe mpole na ujue kwamba wewe ni msomi. Kujiingiza ingiza kwenye matatizo mengine huwa sipendi. Uwe makini sana. Na kama unabaki hapa nyumbani uwe unajisomea. Unajua umeelewa mwanangu?
Sawa.
Sitaki uharibikiwe.
Daddy. Leo nataka kwenda shopping.
Hilo nilitaka nikuelekeze muda si mrefu kwamba kesho inabidi uende pale nani? Pale Msasani unapajua? Kuna supermarket pale Talk of the Town ukikata hivi. Hebu najaribu kwenda kuangalia pale vitu pale utakachokiona kinafaa. Alafu jitahidi kumwambia mlinzi pale. Nenda mkaangalie kwanza pale ng'ombe na wale kuku pale wanaendeleaje, alafu nipe majibu. Hebu kahesabu wale kuku. Maana walikuwa almost kama 20 hivi kama kisikosei. Kwa hiyo inabidi uende ukakague kague pale ili tujue tunafanya nini.
Sawa. Okay dad, mimi naenda.
Haya.
Bye daddy.
Uwe na amani. Haya baby. Thank you. Naomba simu yangu.
Take this.
Asante.
Mambo nini?
Poa vipi?
Safi kwema.
Kwema, wewe unaenda wapi?
Hadi.
Unaenda wapi?
Naenda party na marafiki zangu lakini naomba usimwambie baba.
Awe babako, si unajua babako mimi aliniambia mtu yoyote asitoke hapa bila ruhusa yake. Mimi na mimi nasikilizia ruhusa yake ndio utoke hapa.
Najua.
Hapa hamna mtu kutoka.
Lakini di marafiki zangu wananisubiri. Muda unazidi kwenda, Dakika 5 tu mimi nakuahidi nitarudi.
Dakika 5 wapi wewe? Hapa hamna kutoka, babako alisema usitoke. Wewe kama unatoka hapa bila taarifa, ni maana unaenda magendo wewe.
Lakini bi, kumbuka baba anarudi saa 4 na sasa hivi ni saa 12:30. Nakuahidi kabla saa 1 nitakuwa nisharudi.
Akiwahi itakuwaje?
Afu kingine bi, nitakuletea zawadi.
Ngoja kwanza bana. Wewe mimi sitaki zawadi bana. Utakuja kufanya kazi yangu mimi iwe ngumu. Wewe sikiliza. Wewe rudi ndani, baba akirudi hapa, wewe mwenyewe tu utaongea naye vizuri, atakuruhusu utatoka.
Yaani wewe sijui upoje, naomba, nimekwambia naomba, niko chini ya miguu yako. Marafiki zangu wananisubiri eti.
Ngoja, unaniletea zawadi.
Surprise.
Surprise wapi, zawadi gani unaniletea?
Hasa bi, surprise huwa haisemwi. Surprise ukiletewa ndio inakuwa surprise. Yaani inakuwa kama kitu cha kushtukiza hivi. Kwa hiyo surprise huwa haisemwi.
Wai sasa kurudi, unajua ukichelewa babako akija hapa mimi atanigombeza. Mwisho siku ananifanya mpaka kazi nikose.
Nimekupromise kwa siwezi kuchelewa.
Kweli.
Sawa? Ndio.
Usichelewe sasa.
Sawa.
Kazi yenyewe ngumu, afu naruhusu watu. Hiki kichwa hiki hakina akili.
Niambie baby.
Nimekupenda tu yani, nimekumisa, nimekusubiri kitambo yani.
Kweli?
Ya, unajua nini? Yaani ningeambiwa nichague kitu hapa duniani, basi mimi ningekuchagua wewe kwa sababu nakupenda sana mpenzi wangu.
Real?
Kweli kabisa.
Mimi pia ningepata nafasi ya kuambiwa hivyo, basi ningekuchagua wewe.
Yeah. Kweli mpenzi wangu.
Ndio.
Alafu siku hizi ujue, yani siku hizi sikuelewi kabisa yani. Eh? Unachelewa, uji kwa muda. Kuna tatizo gani kwani?
Sikia babe.
Yeah.
Baba ameleta mlinzi pale nyumbani. Kwa hiyo inakuwa mara nyingi ni ngumu sana kutoka. Yule mlinzi yule.
Sasa itakuwaje kama mlinzi mwenyewe, walinzi wenyewe nawajuaga wanavyokaza yani nawajua. Sasa itakuwaje? Kweli tutaendelea kukutana mimi na wewe kweli?
Blai. Blai! Njoo.
Nasemaje madam? Chafuani ni muda. Dada tabia huyo. Mambo.
Zunguka hivi.
Eh?
Zunguka hivi uje.
Ila sikia nikwambie kitu.
Yeah.
Ondoa hofu kuhusu huyo mlinzi. Yule mlinzi pale kafuata hela tu. Kwa hiyo yeye hawezi kutuzuia mimi na yeye kuendelea na mahusiano yetu.
Kweli baby?
Ndio.
Ndio maana nakupendaga.
Nakupenda pia baby.
Alafu kingine baby. Sasa vipi sasa kuhusu ile hela? Si unajua tena mimi mwenyewe nipo vibaya.
Niambie vipi masuala ya msosi, nikisikia Blai najua. Tayari vipi tayari?
Leo sio chakula.
Sasa kumbe ni
Yaani ndani tupo wawili, mimi na wewe.
Humu ndani tuko wawili tu leo, wameondoka ndio.
Wewe sani hapo kama vile mbuzi kafia kwa mwenzake.
Oh, nilisahau ila usijali. Wakati mwingine tukionana nitahakikisha hiyo hela nakupatia mpenzi wangu.
Kweli mpenzi?
Usijali.
Yeah.
Ah, muda umeenda.
Kweli? Okay, sawa, sina pingamizi mimi kwa hilo.
Ndio, nataka kutoka, unaweza kunisindikiza?
Nikusindikize? Basi usijali. Kwa sababu umeuteka moyo.
Tuondoke.
Umeniambia unaenda kukaa dakika 5. Sasa hivi umeweza masaa 2. Baba ulisema anakuja saa 4, baba kaja sasa, baba yupo ndani kashatulia.
Unasema kweli?
Umemwambia nini baba?
Kanigombeza hapa we. Lakini mimi nikamwambia hivi, Nifa katoka kaenda chuo kufuata taarifa za nini. Kwa nikamwambia hivyo, kaniambia katoka muda mrefu. Nikamwambia katoka sio muda mrefu, ila kaniambia kama nusu saa hivi atakuwa amerudi. Sasa wewe nenda kwa kajikanyage kanyage, kitakachokukuta kitakulamba, mimi sipo.
Ah, usijali. Maadamu ushamwambia baba kwamba mimi nimeenda chuo, hapo hamna tatizo.
Niambie.
Ila nini unajua? You are very genius. Wewe ni bonge la genius. Ila kuna zawadi yako hapa.
Mke wangu huyo. Sasa kwa jambo la kufanya, hebu naomba uchukue hii. Chukua mke wangu. Sasa hiyo utapata mama maarifa kidogo. Basi nakuacha sasa hivi narudi.
Wewe, hebu njoo. Yaani wewe unaondoka unaniachia hii shilingi 2000. Kwamba na utakuja kula hapa au utakula huko unapoenda?
Na mimi nitakuja kula mke wangu, na mimi nitakuja kula.
Utakuja kula hapa.
Lakini mke wangu, sawa hata kama ni kidogo, hebu jaribu kunionea huruma hata kidogo. Nimepambana, nimepata hicho kidogo tuweze kuweza kuendesha maisha hata kwa siku leo. Siku ya leo tu mke wangu, vitu vinakuja vingi vizuri.
Mwanaume handsome boy anayejua kuhudumia mke wake anamwachia shilingi 2000.
Yaani nikwambie kitu kimoja mke wangu. Jaribu kunivumilia, ni issue tu ya muda mfupi. Mambo ya kazi mimi nitakuja, kila kitu nitaclear mke wangu. Hata usijali.
Ni kwa muda tu mfupi, muda mfupi, miaka mingapi sasa hivi?
Ni mingi, ni mingi.
Ni mingi eh? Umefanya kipi cha maana humu ndani?
Mke wangu.
Umenifanyia kipi cha maana mimi? Sivai vizuri mimi, sisuki mimi, siendi kwenye mashughuli ya watu huko, sinunui kijola mimi cha shughuli, lakini wewe kazi yako kuniachia vishilingi 2000 hivi humu ndani, ndio huduma yako mwanaume mzima uliotimia, si ndio maanake?
Unajua nafanya sio vizuri kuongea mbele mpaka majirani wanasikia wanaponidhalilisha mke wangu.
Wewe kelele domo lako hilo wewe. We mpuuzi nini? Hao wote huko wanaovaa vizuri wamekaa miaka mingapi wenzio? Au hao wote ambao waliokuwa na maisha kama ya kwako kipindi hiko, mbona sasa hivi unaendelea angalau mijumba hiyo inaendelea, wewe hadi sasa hivi kwenye kijumba cha kupanga na mimi sibadiliki, si ndio maanake? Sasa sikia nikwambie, kama umeshindwa kuhudumia baba, sema kuna watu wanaweza kunipa zaidi ya hii.
Yaani mke wangu unaamua kunipiga.
Naona unaniboa.
Leo unaamua hapana mke wangu, maisha gani ambayo mbona tuishi mwanzo kwa upendo? Mimi kukosa hiyo hela matumizi ni kidogo mke wangu. Leo unaidharau shilingi 2000. Ni kweli ni ndogo. Lakini kuna baadhi yetu hata shilingi 2000 wameikosa. Basi hata siku moja hebu hata kunipa si hongera mume wangu umenitia kitu kidogo.
Kuhudumia uwezi.
Basi hebu naomba basi niombe hata heri mke wangu. Mimi nataka tu basi.
Kama unaondoka ondoka. Tena ujue usipokuta chakula hapa ndani usije ukaniuliza chochote.
Why you don't feel the love?
Kwenda.
Why you don't give them space? Why huna chembe ya upendo?
Wewe mwanaume mwanaume suruali.
We kizazi cha nyoka.
Kama hujui kuhudumia sema, wenzako wapo wanaonitaka pumbavu wewe.
Why you don't feel the love? Why you don't give them space? Why huna chembe ya upendo? We kizazi cha nyoka.
Bye.
We Tabia, hivi ndio umedeki hivi? Hivi umedeki umechafua? Hivi ndio kudeki gani? Ndio kudeki gani nakuuliza? Afu Tabia, unasahau sana kilichokuleta, si ndio?
Kumetakata.
Lakini nini? Lakini nini? Kungekuwa kumetakata mimi ningeongea hapa. Sasa leo nitakuonyesha maana halisi ya kudeki.
Kweli hunipendi, I know that. Kweli sikufai, I know that. Kweli sina sifa, I know that. Usowe roho yangu. Kweli hunipendi, I know that. Kweli sikufai, I know that. Kweli sina sifa, I know that.
Daddy.
Eh, baby.
Wow.
Mwah. Mpenzi wangu niambie.
Poa.
Uko poa?
Poa.
Ah, nimekumiss kweli kweli. Hebu njoo kwanza.
Mimi pia.
Ah, yeah. Niambie.
Poa, uko sawa kabisa.
Niko sawa.
Kabisa.
Niko sawa kabisa.
Safi.
Nimekuona tu mpenzi wangu mrembo wewe.
Au si?
Ya, yani jinsi ulivyo ulivyo, yani kadogodogo fulani hivi. Ah, nakapendaga.
Au si?
Eh, nakapendaga sana yani. Mm. Niambie. Vipi yule kuhusu mume wako yule, ujue mimi simuelewi. Simuelewi sana ujue, mimi silali ujue yani. Mm.
Kuhusu hilo,
Mm.
mimi mwenyewe unanichanganya kusema kweli. Mimi unajua simpendi siku hizi.
Unasema kweli?
Yaani simpendi kwa sababu mimi sioni hata cha muhimu mle ndani tunaishi, yani tunaishi tu.
Mm.
Sio cha hata umuhimu wake siuoni.
Mm.
Naona yaani wewe ndio unagharamia kila kitu.
Ah?
Wewe ndio unajua kuhudumia. Kwa hiyo namuona kama mshenzi fulani tu mle ndani.
Sije ukawa unamzidishia kuliko mimi ujue, ninavyokujua eh.
Kwanza namnyima. Sina hata muda naye.
Mhm.
Yaani namnyima.
Mm.
Yaani hili ni la kwako peke yako.
Tabia huyo. Mambo.
Poa.
Naona unashaosha vyombo.
Eh.
Haya poa. Nipo.
Kajileta mwenyewe jamani.
Sasa. Tabia vipi? Mbona umeacha kuosha vyombo sasa?
Amna.
Na hesabu hesabu mifugo hapa, si unajua sisi nyumbani kwetu masuala haya yalikuwa kwetu sana, kwa hiyo najua nazihesabu hesabu hapa. Hebu ngoja kwanza.
Bwana sioni.
Sasa wewe unahesabia huku, unahesabia huku, mbona unakuja huku sasa?
Bwana.
Ngoja ngoja ngoja. Kwa nini unataka unahesabu kuku au unakuja kwangu?
Kwani shida iko wapi?
Ngoja kwanza basi. Unajua utanifanya mimi niishi vigumu sana hapa kwenye hii nyumba.
Kwani?
Alafu sikiliza vitu tuko unavyovifanya. Danifa yupo ndani kalala.
Kweli, najipakulia minyama eh.
Peke yako.
Okay, nimekubali. Nimekubali.
Yaani natamani hata ifikie kipindi.
Mm. Mhm.
Yes, ndio hivyo. Yaani tuwe huru kabisa wenyewe.
Wawili, mimi na wewe.
Yeah. Yes.
Sasa nakubali sana.
Ikiwezekana uje uchukue mzigo rasmi.
Mhm. Sasa mimi nachelewa sasa. Mimi siwezi kuchelewa. Mm. Yaani kwa ehe.
Kama ndio hivyo, nitafanya mpango.
Kweli eh? Okay, mimi nakubali sana.
Yule bwana mle ndani kwanza nipumue, maana hata sipumue kusema ukweli. Nikirudi nyumbani mimi minuno, so unavyoona hapa nacheka.
Mm.
Yaani naona anatibua hadi yaani nahisi hata kutapika nikimuona.
Kweli bana wai, kwa sababu mimi mwenyewe sielewi. Mimi mwenyewe sielewi ujue. Yeah.
Sasa baby,
Yeah.
mimi nimekuja kukuomba hela. Vipi ushapata au bado?
Yaani kuhusu ile hela, hebu nipe kama siku mbili hivi, maana kuna mchongo fulani nausikilizia. Yaani kuna mchongo fulani nausikilizia, ukishatiki tu mimi sikukwepeshi kabisa, mimi nakukatia yako, si unajua eh? Mimi sinaga ile ngedembo, yani zile kupoteza poteza, yani mimi sina mbaya, yani wewe kwa wewe jinsi ulivyokuwa mtoto mzuri, jinsi ninavyokukubali yani. Siwezi kukucheleweshea hiyo, yani usiwe na wasiwasi. Kaa na amani kwa sababu ni wewe tu yani umeuteka moyo wangu, hakuna mwingine zaidi yako.
Kweli?
Kweli kabisa.
Basi sawa.
Kweli eh?
Kwa sababu nakuamini, hamna shida.
Yeah.
Na imani tu utanitimizia.
Sina neno, sina neno ujue hilo.
Kwa hiyo pia.
Bi bwana.
Unajua wewe siku ile umefanikiwa kuona mwili wangu, lakini mimi sijafanikiwa.
Kwa hiyo
Sasa kwani wewe hujui?
sikiliza wewe, acha masuala ya kijinga. Kwani unataka nini? Mbona unataka nini? Mbona sikuelewi wewe?
Pita.
Unajua, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuja kufanya kazi. Sijaja kueneza ujinga wako unaotaka. Sawa? Nishakwambia kabisa Danifa kalala ndani humo, akitoka akikukuta unachokifanya. Sawa?
Jamani, sasa wewe kitu gani ambacho ukijui kwenye mwili wangu? Na mimi nataka nione.
Kwani mimi nilikwambia uvue nguo bwana?
Sasa ungekataa, ungekimbia. Unisubiria mpaka mimi nimevua.
Sikiliza nikwambie, mimi sitaki mchezo wako ya kijinga bwana. Fanya mambo yako, fanya kilichokuleta. Kama kilichokuleta hakuna, mimi niache nifanye. Mimi nataka nikomboe wazazi wangu nyumbani, maisha yao yaende vizuri. Sawa? Masuala ya kijinga mimi sitaki. Toka bana.
Inakupata tu.
Kweli hunipendi, I know that. Kweli sikufai, I know that. Kweli sina sifa, I know that. Usowe roho yangu. Kweli hunipendi, I know that. Kweli sikufai, I know that. Kweli sina sifa, I know that.
Da tabia. Da. Zenga. Sasa mbona chakula chenyewe unakitaka wewe sasa? Unataka kufanya vitu vya ajabu. Baba si upo ndani mbona? Unawashwa.
Naosha.
Sasa ungeenda kujinani ndani, maana hapo unakaa uchi.
Sasa kuna kitu gani jamani kwenye mwili wangu ukijua?
Wewe usikiliza. Ungeenda tu ndani, mambo yasiwe mengi, kwa sababu baba sasa hivi akiamka hapa ugomvi utazuka.
Bwana wewe, acha uoga. Alafu sasa usisahau, wewe ni wa kwangu mimi. Nizingue nimwambie baba umenibaka.
Sasa watu wanabakana mchana.
Kama hutaki kubakana ndo unikubalie. Njoo kidogo tu.
Stumai. Stumai. Mambo gani unalala na manguo namna hiyo? Yaani mambo gani unalala na manguo namna hiyo? Maana yake yani unajua Stumai unachokifanya sio vizuri bwana. Mimi mwenzio nataka sasa hivi.
Bwana niache nipumzike.
Eh? Mke wangu, hebu mke wangu.
Jamani, kwani wewe vipi kusoma hujui picha uone au?
Mbona kwa mkorofi mambo ya msingi mke wangu, sababu niambie mimi sasa hivi nahitaji.
Bwana kelele, mimi nataka nipumzike.
Hebu acha kunifanyia hivyo mke wangu. Eh? Mwenzio nataka. Mwenzako na siku kibao sijauona bwana. Afu tabia gani ya kuvaa manguo namna hiyo mke wangu? Yaani Dar es Salaam hii na joto lote hilo mke wangu unavaa manguo hayo maana yake nini sasa? Mke wangu hebu Stumai. Stumai mke wangu hebu nipe bwana, acha masuala yako ya ajabu.
Wewe usinichanganye. Naomba niache nilale.
Mke wangu hebu sikia nikwambie kitu kimoja. Umesikia? Sasa mbona unifanyia hivyo mke wangu? Ni mambo masuala ya ugomvi. Ama sasa tu ya kuelewana mimi na wewe. Alafu fikiria mke wangu tuna siku kibao hujapata mtoto. Hebu tufanye hata katoto mke wangu eh? Nakuomba basi mtoto. Mbona kwa mkorofi?
Sitaki.
Mke wangu, hebu tafuta.
Sitaki. Eti mtoto kwa huduma gani unazoweza wewe? Mimi tu kunihudumia unashindwa, wewe mtoto ndo utaweza? Au mweke mazingira magumu tu.
Amna bwana, mtoto anakuja na baraka zake. Alafu masuala ya kuhuduma, mimi sina watu hata ile shilingi ngapi ngapi natoa mke wangu. Hebu tufanye bwana. Meweza kuna
Niache pumzike, sitaki kelele.
mbona kwa mkorofi? Yaani maana yake mpaka tuhakikishe kwamba sisi tuwabake ndio inaonekana kwamba sisi tumefanya makosa. Maana yake hapa nakuomba kiustaarabu na nashindwa kunipa. Mpaka nitumie nguvu hapo ni kuforce ionekane nimevunja haki za binadamu. Unaona hapo vunja za kwangu hapa ionekani au
Jaribu. Jaribu huko kubaka.
wewe hapo mbona unavunja haki yangu ya kibinadamu mbona mimi sisemi? Maana yake ndio mke wangu mimi nataka bwana. Nataka. Mimi nataka kama nataka naomba.
Alafu wewe usinichanganye.
Sasa tabia gani? Yaani mimi sasa hapo kosa langu mimi lipi?
Mimi kosa langu lipi hapo? Mimi kutaka haki yangu ndo kosa langu? Mimi sishindi kutumia mabavu, lakini natumia ubinadamu tu. Hata kama sina hela usinihukumu namna hiyo bwana.
Kwani umeshindwa kunyamaza domo lako? Umeshindwa kunyamaza?
Mke wangu unaenda wapi sasa?
Why you don't feel the love?
Mke wangu rudi bwana.
Why you don't give them space?
Mke wangu we.
Why huna chembe ya upendo?
Usifanye hivyo basi, nisamee mama watoto bwana, usiende nje. Rudi mke wangu.
We kizazi cha nyoka. Why you don't feel the love?
Sawa nimekosea, rudi mama watoto eh.
Why you don't give them space?
Nakuja mke wangu.
Why huna chembe ya upendo?
Njoo mke wangu, usiende.
We kizazi cha nyoka.
Nani?
Fungua geti hapo. Ah, kuruta huyo. Hawa ndo makuluta bwana. Hawa ndo watu ambao walifeli shule hawa, yani darasa la saba hata yani hamna kitu. Ila kwa jinsi ulivyoonekana yani unaweza ukasema unamlinda rais mwana. Kumbe hamna kitu yani. Ah, lakini una kazi kazuri hadi nakatamani yani. Mtu kama mimi unaletewa tu chakula unakula kibosi, au sio? Eh?
Brother, unaongea sana alafu sikuelewi kitu ambacho hujui kwenye maisha. Anyway, ngoja nisibishane na wewe. Sema shida yako kwanza, unamtafuta nani bro?
Ah, sawa. Mimi ukipenda niite Balvini, ukipenda sana niite Vini. Ila hapa mtu ambaye ninamfuata Niva. Namfuata mke wangu Niva. Kanitolee mke wangu nije niongee na shida naye hapa. Kwa hiyo wewe usipende sana maswali mengi kuuliza, yani kila mtu anayekuja hapo unamuuliza sana. Hapo wewe ni mlinzi tu. Kwa hiyo mambo mengine ya kuhusu. Kwa watu kama sisi tunavyokuja, kwanza unatakiwa uangalizi ni brandi zingine kubwa. Kwa hiyo huwezi ukalinganisha na mlinzi anayekaa anapigwa jua hapa. Kwa hiyo wewe kikubwa fuata nani sharti zangu ambazo nimekuambia, nenda kanitolee nani uniletee hapa basi, hamna mambo mengine. Sawa?
Kama angelikuwa mkeo nadhani taarifa ungekuwa nazo. Anyway, ngoja nikupe taarifa kwa sababu una taarifa. Nifa anaumwa. Toka jana afya yake haiko vizuri. Na leo ndo ametoka na babake hospitali, hivyo alisema mtu yoyote atakayekuja tusimuamshe. Na hivyo hamnaga desturi ya mtu yoyote kuingia humu ndani. Ila anyway, na nimeamua tu kukwambia hivyo kwa sababu umekuja. Nifa anaumwa, hawezi kutoka, labda umpigie simu au utafute siku nyingine uje.
Basi acha palapacha nyingi sana, usiongee sana, tafuta hela wewe. Sababu haya maisha yenyewe tafuta hela, usije ukawa unaishi hapa nini, tafuta hela.
Mke wangu huyo. Naona pendeza pendeza mke wangu. Ai, unazidi kung'aa bibi wangu.
Kawaida.
Nadhani leo ni siku nzuri sana mimi na wewe kuwepo nyumbani hapa, si ndivyo?
Kati ya wanaume ambao akili wamekosa, wewe mmoja wapo. Hivi kabisa wewe, ili vazi kupendeza huku, kunoga kote huku, nafikiri ni kukaa ndani tu, si ndio maana yake?
Lakini mke wangu, mimi leo nimeenda kwenye kazi zangu kule, nimerudi mapema ili nipate nafasi mimi naweza kukaa nyumbani tuweze kufurahia maisha yetu kwa siku ya leo. Hata kidogo kujadili tu mustakabali wa mapenzi yangu mimi na wewe.
Tangu tulivyokaa wote zaidi ya siku moja tunakaaga humu ndani, tumepata faida gani?
Yote ni sehemu tu ya maisha, lakini naamini kwamba mapenzi yangu mimi na wewe leo ni siku nzuri sana kuweza kujadili. Na si hivyo ambavyo unavyokuwa kwamba kidogo unakuwa mkali, unakuwa mkorofi na hivi na plani ya kuondoka, hujanipa taarifa kama unataka kuondoka mke wangu.
Mwanaume akili huna eh? Wewe akili huna eh? Wewe upo sawa kweli wewe? Binadamu gani anaishi hapa duniani bila kuwaza pesa? Mwanaume gani wewe usiwaza pesa? Basi sikia nikwambie, nimekusikiliza sana. Wewe kama huwazi pesa, mimi nawaza pesa. Mapenzi pembeni, upo. Yaani mimi mapenzi pembeni, pesa mbele. Kama wewe unawaza maisha kwanza, sijui kufanyaje, mke na mume sijui kufanyaje, baba waza. Usipotezee muda.
Hata kama mke wangu, sio kwamba, hebu usinifikirie huko. Haya ni maisha tu ambayo
Unataka nibaki?
ndio mke wangu nataka ubaki leo.
Naomba 5,000. Fanya chap.
Hapa sina, mteja wangu hajaniletea hiyo shilingi 5,000, lakini nitakupa mke wangu.
Sasa sikia nikwambie, sina muda kukaa hapa. Nina shida ya shilingi 5,000 unashindwa kunitimizia. Acha nikaitafute mwenyewe. Nina mikono, nina vidole vitano. Kila mkono, nina miguu yangu mizima. Kila kiungo changu kimekamilika. Upo? Niache nikaitafute mwenyewe, 5,000 nishindi baba, upo eh? Umenielewa? Naomba uniache. Na sitaki unifuatilie.
Hivi mke wangu, nimekukosea mimi nini? Na kweli kila siku inakuwa kwangu mimi na wewe tu. Nakuonyesha ninakupenda, nakuonyesha kukujali, naonyesha kukuthamini. Lakini unachukulia hizi tu. Mbona mwanzo ilikuwa hivi?
Kweli hunipendi, I know that.
Nimekukosea nini mke wangu?
Kweli sikufai, I know that.
Basi niambie, niambie nilichokukosea ili niweze kujirekebisha.
Kweli sina sifa, I know that.
Kila siku imekuwa ni siku ya mizozano, migongoro, kila siku hakuna hata siku njema juu yangu mimi na wewe.
Usobe roho yangu. Kweli hunipendi, I know that. Kweli sikufai, I know that.
Lini basi ulishaamua kunipenda? Lini mke wangu?
Kweli sina sifa, I know that.
Tabia huyo. Samani. Nimetoka pale nikasema ngoja nije nimuulizie Danifa vipi anaendelea?
Bado amelala?
Ah, bado anaumwa. Maana pale nilikaa pale getini pale kuna mtu kaja kumuulizia. Sasa nilipokuja kumuulizia yule nikasema anaumwa kalala ndani, nikasema ngoja nikae maana ishakuwa muda, kumbe bado hajaamka.
Nani huyu kuja kumuulizia?
Sijui mwenyewe, sijui alikuwa anaitwa Balvini, sijui Balvini, sijui Babalvini, sijui ndo Vini. Sijajua vizuri lakini tu alisema Balvini na hisi kitu kama hicho ya.
Ulikuja kumuulizia au ndo unamuulizia?
Amna, mimi sijaja kumuulizia mimi. Kuna nani tu mgeni wake alikuja kumuulizia pale. Basi sawa, kama bado hayuko vizuri, basi po mimi ngoja nirudi tu kazini pale. Ah, sasa sikiliza, sasa unataka kuanza sasa.
Jamani, hadi kukaa hapo nitumie nguvu. Njoo kae.
Ah, bwana, sikiza, unataka.
Njoo kae na maongezi na wewe.
Ah.
Ndio sogea.
Tabia, mimi nadhani ungeongea tu haraka ili niondoke pale nje, sijamwacha mtu getini. Alafu baba aliniambia nisiwe natoka pale getini.
Kwani Mblai, una ugomvi na mimi?
Alafu sije ikawa umekuja na mshikaji unajua, sije ikawa jau hapa alafu unajua.
Wewe naye uoga wa nini?
Anaweza akaja akaleta timbwili hapa.
Yaani ungejua mimi ndo sina hata muda naye.
Umemtoka tokaje kwani pale?
Na sasa fikiri mimi anisumbua akili yule bwana. Wala hata nisumbue akili.
Kweli.
Nimetoka zangu pale, nimesimama nafungua mlango tu hivi, namuona naye huyo anakuja. Anauliza unaenda wapi? Namwambia naenda kwenye mizunguko yangu. Kwa hata hajaniumiza akili, simfuatilii in short.
Ila sawa umefanya vizuri, ila sema nini umewaka leo? Yaani umewaka au vipi?
Kazi yako. Hiyo kazi yako.
Vitu vyako au vipi?
Hiyo ni huduma yako.
Da, nakubali. Niambie.
Poa. Ila baby, mimi nataka tuende kwako.
Unajua nini? Nyumbani tutaenda ila usijali tu. Kesho tutaenda guest, usijali. Kesho tutaenda guest mpenzi wangu.
Kwa nini guest?
Unajua mazingira ya pale nyumbani yapo vibaya kidogo kwa sababu unajua si nyumba zetu za Uswahilini, nyumba zetu za Uswahilini, kwa hiyo kuna manyumba mengi kidogo yamezunguka zunguka kidogo. Saa ile umbea umbea, si unajua mimi mwenyewe sipendagi umbea ujue. Alafu kuna mtoto kibao nini pale, kwa hiyo inakuwa sio vizuri mpenzi wangu. Kwa hiyo wewe la kufanya tutaenda guest, usijali, nyumbani nitakupeleka.
Kwa hiyo unachonikataza kwenda kwako twende guest kwa ajili ya watu, si ndio?
Sogea basi.
Amna, mimi sina ugomvi na wewe. Tabia, wewe ni dadangu, siwezi kugombana na wewe.
Kwani mimi na Nifa humu ndani tuna tofauti gani?
Hamna tofauti wote, lakini mimi naona tu wenyewe kama dada zangu.
Sasa kwa nini unaogopa kusogea hapo? Nitakufanya nini?
Mimi nakuona wewe kama dada yangu, ndio maana hata hapa nilipokaa naona ni kawaida, ni sawa tu.
Basi sijui unanifikiriaje au unanichukuliaje, lakini hivyo unavyonihisi sivyo. Brai, mimi ni mwanamke na mimi mwanamke ninaruhusiwa kupenda, na mapenzi yangu nimekupenda wewe Brai. Yaani usinione vile mimi ninavyovua nguo najirahisisha nini ukajua yani labda ndio mwanamke ambaye ni malaya sana. Hapana. Mimi nimekupenda wewe na ninakupenda kweli Brai. Hebu angalia humu ndani, haturuhusiwi kutoka wala kuingia. Watu wangapi wamekuja humu ndani? Walinzi wangapi wamekuja humu ndani? Ushawahi kusikia mimi nimefanya kitu kama hicho? Au baba kashawahi kuambia huyu binti ana tabia hii na hii?
Ikitokea umenioa, hautanipeleka kwako.
Wewe usijali kuhusu hilo. Mimi nikiwa nimeshakuoa kwa nini sikupeleke nyumbani? Eh?
Basi mimi sitaki kwenda guest.
Sitaki kwenda guest.
Ndio, nataka kwenda kwako.
Unajua nini? Mimi nakupenda sana. Hakuna mwanamke mzuri zaidi yako. Wewe ndo kila kitu kwenye hii dunia.
Nakupenda pia.
Alafu mimi ndo unanifanya ni enjoy life mpenzi wangu.
Mimi pia.
Kweli usijali kuhusu hilo.
Sawa.
Maana wewe kwenye moyo wangu ndo umeutawala yani. Ila kwa macho ya nyama hivi huwezi ona upendo wangu. Penda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Kweli eh?
Poa.
Nakuona.
Mimi naona sielewi hapo. Mambo mengi yameniendea vibaya.
Mambo mengi yamekuendea vibaya. Ah, okay, usijali. Mi najua tu. Hebu ngoja kwanza hapa nikuangalizie kidogo. Kwanza niangalie. Alafu unajua, hebu kamata kwanza 5,000 hii hapo. Kamata kwanza 5,000. Alafu hiyo kwanza kuna mchongo ambao nilikuwa nausikilizia hujatiki. Kwa hiyo usiwaze kabisa, lazima utupie upendezee.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu, wala usijali. Yeah.
Basi nisindikize.
Kwa nini mimi nikufanyie hivyo wewe? Kwa sababu mimi pia ni mwanamke na nina hisia. Nakupenda Brai.
Mimi dada Tabia, nadhani kilichotuleta hapa ndani sio mapenzi. Kilichotuleta hapa ndani ni kuhusu kazi. Lazima tufanye kilichotuleta humu ndani na si vingine ambavyo tunavianzisha humu ndani. Mimi ningekuomba tu kitu kimoja, ungeniacha tu mimi niende getini pale, kwa sababu ndio kazi yangu ilionifanya nikakutana na wewe humu ndani.
Sawa Brai, inawezekana mimi nikawa sio chaguo la moyo wako.
Basi mimi nikuombe tu kitu kimoja, niachie basi kidogo homework hiyo, nitaifikiria basi, afu nitajua namna gani ambavyo nitakujibu.
Bye.
Unajua mke wangu bwana. Sasa wewe ndio umepika hapa?
Ndio jini lako.
Chakula kama kitamu sana mke wangu. Yaani mnajua mambo kama haya. Mke wangu anakumisha nzuri. Anakutongoza mke wangu. Ulikuwa mzuri wewe. Tali.
Afu wewe. Kwa kuongea hivyo kipindi tunakula hapo turushane mate au?
Unajua mke wangu? Yaani hata kama unajua hongera sana mke wangu kupika unajua.
Hakika kana
Alafu nazoa mboga, naomba ule taratibu. Jinengeneshe. Vitamu sijui nini unajua kupika, unajua vimetoka wapi hivyo? Au unajiongelesha tu hapo?
mke wangu, tunakula basi, punguza hata gubu rafiki yangu, tunakula.
Ukate kuta mtu alikuwa ukae kimya. So unaongea ongea ovyo.
Kama
Alafu unatafunaje hivyo? Unamtafunia nani hivyo? Tafuna vizuri. Tusije tukatafishana bure hapa.
unajua vitu kama hivi mke wangu, unaona? Kuna mwingine anatakiwa uwe na staha. Sio unapaswa kuwa unaropoka ropoka. Watu wanasikia kwamba unanyanyasa kisa chakula, sio vizuri.
Wewe. Wewe. Takuzingua sasa hivi? Kula mchuzi kwanza. Sio haraka haraka kwenye nyama.
Unajua mke wangu, vitu vingine hebu tufikirie kwa makini.
Wewe, sitaki kufikiria chochote. Kama umeshiba nawa. Ondoka. Sijapika kwanza ugali wenyewe nimepika kwa ajili yangu peke yangu, unaona ugali mdogo hapo. Upo.
Sasa mbona mimi nilipokuwa naleta chakula mbona nilikuwa sina nini? Mbona nilikuwa sikunyanyasi hivyo? Eh? Au kabla leo umeenda ndio nyanyasa kisa chakula chako rafiki yangu. Ah, maisha tu. Ah.
Aha, kwa hiyo nilikuwa naletea wewe, baadaye ukaona ukae chini utulie, utulize devu lako hilo, ukaona mimi siwezi kutafuta, si ndio eh? Tulia. Ndio kwanza advertise.
Unajua vitu vingine bwana.
Si umeze kwanza, hebu meza kwanza. Meza kwanza afu unameza tena, ndio nini hivyo?
Wewe unanisimangia chakula kweli?
Bado hujasema.
Wewe unanisimangia mimi chakula kweli? Uwezo wa kutafuta mimi chakula ninao. Yaani kukwama kidogo kusini kufanya kumbe kanidhalilisha namna hiyo. Unaingia chakula cha kupita tu. Kitu cha kupita.
Wewe.
Kula basi ushibe.
Why you don't feel the love?
Hai.
Why you don't give them space?
Nyanyasie chakula mimi bwana.
Why huna chembe ya
Nyanyasie chakula.
Ukiniachia donda nafikiri
Ah.
upendo?
na nitaniliwi
Kula
We kizazi cha
ukiniachia ugali na unafikiri
bwana kwa nini?
nyoka.
natoka donda.
Why you don't feel the love?
Nenda bwana wewe. Pouzi nini? Ugali wenyewe nimeweka kwa ajili yangu kwanza.
Why you don't give them space? Why huna chembe ya upendo? We kizazi cha nyoka.
Danifa huyu,
Niambie Brian.
mambo
Poa.
unaendeleaje?
Nashukuru Mungu niko salama.
Aisee. Mara jana ulikuwa unaumwa jana. Yaani umetoka pale umefika huko hoi, nimekubeba wangu umepeleka paka ndani. Nimekulaza hata uelewi.
Hamna, niko nomo, ila kingine nashukuru kwa msaada wako.
Sijali, sisi sote binadamu bana, tunasaidiana. Vipi lakini afya yako sasa hivi unaendelea?
Asubuhi nimeamka nilikuwa nimeishiwa nguvu, lakini sasa hivi niko nomo.
Ah. Basi sawa, mimi nilikuwa nakusalimia tu hapa, ngoja. Pole, maji wangu. Pole. Pole.
Asante.
Pole. Pole. Kunywa sasa vizuri.
Inatosha.
Sasa ungekunywa kunywa kidogo, maana si unajua maji kidogo yanasaidia. Kwani una joto sana mama?
Sio sana, usijali nitakuwa sawa.
Ati basi pole. Basi ningekaa nao sasa maji, mimi niondoke, afu wewe utaendelea kujiuguza sawa?
Sawa.
Utakuwa sawa.
Bye.
Ah, kwa baadaye. Basi sawa, mimi niko pale nisimame. Sawa.
Haya, poa.
Mke wangu, leo ni siku ambayo mimi nataka tuyajenge na uniambie kinaga ubaga. Ni kipi ambacho mke wangu mimi ninachokukosea? Kwa sababu najaribu kupambana kadri ninavyoweza. Najaribu kuonyesha jinsi ninavyokupenda. Najaribu kufanya kila anachopaswa kufanya mwanaume. Kwako mimi ninafanya. Hata kama sifanyi kwa 100%, basi hata kwa 80%, 90% naweza kufanya. Nakuomba mke wangu leo niambie nini ambacho ninachokukosea.
Yaani unanichekesha. Unanichekesha haswa. Yaani wewe siku zote unajua kabisa mimi na wewe shida yetu ni nini. Yaani unajua kabisa eti leo eti nataka nijue shida nini. Usichokijua wewe kitu gani labda? Kipi usichokijua wewe? Baba pambana. Nishachoka haya maisha. Yaani nimeachoka, nimeachoka.
Hivi haya maisha ambayo naishi mimi na wewe, wewe unayafurahia? Yaani hii mizozano ya kila siku mimi na wewe unayafurahia mke wangu?
Unaonaje? Umekaa poa tu.
Natamani tutengeneze furaha, natamani tuwe na amani kama wengine wana...
Ukitaka furaha ndo itengeneze, una hela. Kwa sababu baba kila siku upo nyumbani, kazi unafanya ieleweki, ninachokitaka sikipati. Hiyo furaha mimi naitoa wapi wewe? Mimi nafurahia nini kwa mfano hapa? Cha kufurahia wewe ni kitu gani? Tena usinichanganye.
Hivi mke wangu.
Nimekuja hapa nimekaa tu kiustaarabu, tumekaa vizuri. Sitaki hata kuona wewe. Umenianza mwenyewe? Sitaki.
Sasa mke wangu, hebu niambie kitu kimoja. Sawa, mimi labda kwenye kipato nimeyumba. Nguo zangu mke wangu wewe hufui, hata kule chumbani pia unipi.
Aha.
Mimi katika mwaka huu hata ikifika mimi nashika bango utaweka juu kwamba mimi nataka haki zetu za wanaume. Kwa sababu mimi nikisema na kufanya kwa nani utaonekana kama na nani.
Makubwa. Kwa hiyo nimekuwa house girl sasa hivi humu ndani, wa kufanya hizi kazi zote kuanzia ndani hadi huku nje ambazo hazina mshahara, si ndio? House girl ambaye hana mshahara, si ndio manake? Sasa baba sikia, hapa umekwama kuhusu hilo jambo. Hilo sahau kabisa, yaani sahau. Pambana, nishachoka haya maisha. Alafu kingine, ulivyokuwa huna hata aibu wewe, haya huna, uso ulivyokuparama, kidevu iko kilivyokuchongoka kama cha bamia. Aibu huna, eti msamaha. Nimekuja kuomba msamaha mke wangu. Unakuja kuomba msamaha hata pipi ile ya kunidanganyia una mpuuzi wewe. Sitaki kusikia ujinga wako.
Kweli hunipendi, I know that. Kweli sikufai, I know that. Kweli sina sifa, I know that. Usowe roho yangu. Kweli hunipendi, I know that. Kweli sikufai, I know that. Kweli sina sifa, I know that.
Mtajuana wenyewe bana, wewe njoo msikilize huko. Bidii anakuja. Yeah.
Oh. Wow.
Ndo huyu sasa alikuwa anakufuata, nataka ongee na wewe toka jana, anisumbua kweli. Kaja jana amepiga piga makelele hapa, nikasema naumwa basi leo, nikaona kaja tena mara ya pili, kwa ndo maana nikaja nikakuita dada. Ndo huyu.
Ah, niambie mpenzi wangu nipa.
Sikia wewe, nilikukataza kuja nyumbani kwetu. Kumbuka mimi bado naishi kwa wazazi. Alafu hauna mamlaka ya kuja muda wote ambao unajisikia.
Ah, nilisikia kwamba unaumwa, kwa hiyo ndo maana nimetoka kule kuja kujulia hali yako. Sijui unaendeleaje kwa sasa.
Kama unavyoniona, niko salama.
Nimekumisi mpenzi wangu, kwa hiyo lazima nije nikujulie hali, kwa sababu ndo wajibu wangu. Sitoweza kukaa peke yangu kwa sababu simu zangu ulikuwa ushiki.
Kunijulia hali?
Mapenzi yana nguvu. Kwa hiyo mimi nadhani sijakosea kuja kujulia hali yako, kwa sababu nilikuwa silali na kuwaza mpenzi wangu. Kwa hiyo nadhani nipo sahihi.
Basi sawa, niko salama kama unavyoniona, niko salama.
Ah, kingine vipi sasa kuhusu ule mzigo?
Kuhusu ule mzigo, nilikwambia mimi ndo nitakayekupa location wapi tukutane, ni saa ngapi na ni muda gani, na sio wewe kunifuata nyumbani. Sijui unanielewa. Alafu kingine, nakuomba utoke nje.
Ah, naweza nikakuelewa lakini si unajua tena nipo vibaya. Ukweli ndo huo, nipo vibaya. Ndo maana nimekuja kujua kwamba vipi, kwa sababu nimekuwa siku nyingi kidogo.
Vini, nimekwambia toka nje, sitaki kuongea sana, unajua naumwa. Naomba utoke nje.
Ah, Niva mpenzi wangu, mbona kama umebadilika kidogo, kwa sababu huwezi ukanifukuza mbele ya mlinzi, maana huyu ni kuruti tu. Kwa hiyo heshima gani ambayo unanionyeshea mimi mbele ya kuruti eh?
Sitaki kuongea sana, nimekwambia uondoke, hujataka kuondoka. Sasa mimi naondoka na kuacha wewe hapo. Kwa heri.
Mpenzi wangu Niva,
Wa mjomba, changamka.
oa vipi sasa mwanangu, mbona
Changamka mjomba, kashaondoka mtu unayeongea naye babu. We vipi wewe unakuja nyoko nyoko mjomba ni mchumba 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 kakukataa ondoka.
tulia bwana, tulia bwana, mchumba nini?